Ni siku 365 na robo hivi au tuseme mwaka mmoja tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Si rahisi kuyasema yote, ila nitajitahidi kuyataja kadhaa kwa muda mchache. Kwanza, kabla ya yote, kwa kauli yake alitaka kuifungua nchi, hivyo mahusiano na diplomasia ikawa kipaumbele. Alianza safari za nchi jirani ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kihistoria si tu majirani, ila tunaweza kusema ni ndugu. Mitikisiko iliyokuwepo hasa baina ya Tanzania na Kenya ikatulia. Vikwazo vilivyokuwa nchi zote mbili hasa vya kibiashara na uchumi vikatolewa na sasa kazi inaendelea. Pili, suala la uchumi. Ndoto yake kuu ni kila Mtanzania angalau aweze kujikimu. Hivyo ni jambo ambalo kaanza nalo na bado anaendelea kutekeleza hayo. Hebu tuone baadhi ya mambo aliyoyafanya kwa mwaka mmoja. Kwa kipindi cha kuanzia mwezi Machi 2021 hadi Januari 2022 kumetolewa shilingi trilioni 1.49 kwa ajili ya miradi mbalimbali.